Haya, Rais William Ruto ameelezea mipango ya kufufua mabwawa ya Arror na Kimwarer katika kaunti ya Elgeyo Marakwet pamoja na lile la Itare baada ya miradi hiyo kusitishwa na utawala wa hapo awali kwa madai ya ufisadi. Na kama mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anavyotuarifu ni kwamba rais vilevile alisema hataruhusu mtu ama asasi yoyote ya serikali kuhujumu mipango yake ya maendeleo.
Baada ya mahakama kumwondolea lawama aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich kwa madai ya kuhusika na ufisadi kwenye mabwawa ya Arror na Kimwarer, Rais Ruto sasa anasema yuko mbioni kufufua ujenzi wa mabwawa ya Arror, Kimwarer na lile la Itare.
Ongea na rais wa kule Italy ambayo walikuwa ndio waegezaji wetu, na nimekubali nitaenda na gavana wenu hapa na gavana wa Nakuru mwezi huu. Naenda kule Italy kwenda kumalizana na hiyo kazi.
Mradi huo wa Arror Kimwarer wa shilingi bilioni 63 ulisitishwa miaka 6 iliyopita kufuatia madai ya ufisadi. Rais ameendelea kusisitiza kuwa hatakubali mtu yeyote kuhujumu mipango yake ya maendeleo akionekana kukosoa idara ya mahakama.
The transformation of our country is not going to be delayed, is not going to be derailed, is not going to be sabotaged.
Kuna uchaguzi ya LSK inafanyika very soon. Tutasafisha hiyo nyumba kwa sababu kuna uchafu.
Kwa mambo ya Kerio Valley pia, Your Excellency.
Aidha, viongozi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet walimwomba rais kufufua kampuni ya madini ya Fluspar, maombi yaliyojibiwa papo hapo.
Wakaaji wa Keiyo South wanasema utufungulie Fluspar. Rais, na ukitufungulia Fluspar Rais, kuna maneno ya compensation.
Ile siku mtafanya kandarasi ya Fluspar, tenga kitu kidogo wale wananchi wapate kitu.
There are just a few items na nitamwambia county government what they need to do to sign hiyo contract, huyo investor akuje pale tuendelee na biashara.
Gabriel Kudaka, NTV.